Kipaza sauti. Msalaba ni kipaza sauti. Na ninaposema msalaba nafikiri mnanielewa. Kituo cha pili cha njia ya msalaba kinasema mimi ninao msalaba wangu. Joto. Joto ni msalaba. Nimezoea kabaridi huko Bukoba. Leo ilikuwa shida mchana wote. Joto ni msalaba. Lakini baridi ni msalaba. Wajibu wako kwa umma ni msalaba. Wajibu wako kwa familia ni msalaba. Mwenzi wako wa ndoa ni msalaba. Ni msalaba. Ni msalaba. Ni msalaba. Na ndiyo maana padri mmoja baada ya kufundisha kwamba kila mtu abebe msalaba wake, mwanamke mmoja alikuwa anaenda kusali misa ya tatu, na Bwana aliporudi akamnyanyua yosa yosa, akambeba, akampitisha kwenye bustani. Akasema, umenikumbusha siku tuliyofunga ndoa, ulinibeba hivi lakini sikuwa mzito namna hii. Basi akampitisha sitting room, akampitisha bedroom hadi jikoni. Akasema, niambie padri amefundisha nini? Maana leo Akasema padri ametufundisha tubebe misalaba yetu. Kwa hiyo mwenzi wa ndoa anaweza akawa msalaba. Watoto ni misalaba midogo. Watoto wadogo ni misalaba midogo. Lakini wajibu wako kwa Mungu ni msalaba. Dini ni njia na asiyeikanyaga aweza akafika, lakini ni msalaba. Lakini msalaba mzuri. Barabara zote zinaishia kaburini isipokuwa barabara moja. Barabara ya uzuri inaishia kaburini. Barabara ya mavazi inaishia kaburini. Maana vazi unalovikwa lina namna yake. Barabara ya utajiri inaishia kaburini. Alexander the Great alisema, nitakapoaga dunia madaktari bingwa wanne wabebe jeneza langu, na pesa nyingine mtupe kwenye njia ya kwenda kaburini, lakini mikono yangu itokeze nje ya jeneza. Akasema Alexander the Great, unatuambia mambo gani hayo? Akasema madaktari bingwa wabebe jeneza langu, maana siku ikifika ulioandikiwa madaktari bingwa wafui dafu. Mikono itokeze nje kuonesha kwamba sijawahi kuchukua kitu cha mtu, nimeenda hivyo hivyo. Na pesa nyingine mtupe njia ya kwenda makaburi kuonesha kwamba mambo ya duniani yatabaki duniani. Hizo barabara zote zinaishia kaburini isipokuwa barabara moja tu. Hii barabara tunayoikanyaga sasa hivi, barabara ya dini, haishii kaburini. Makofi kwa Mungu. Barabara haishii kaburini. Barabara ya uhusiano wa Mungu na binadamu haishii kaburini, na ndiyo hiyo msalaba. Kipande hiki cha msalaba kinaonyesha uhusiano wa Mungu na binadamu, na Yesu ni kiunganishi. Na kipande hiki kinaonyesha uhusiano wa mtu na mtu, na Yesu ni kiunganishi. Barabara hiyo haishii kaburini. Barabara hiyo inapitiliza. Ndiyo maana hata kaburi alikumshikilia Yesu, maana hiyo barabara haishii kaburini. Makaburi mengine yameandikwa hapa amelala, hapa amelala Johnson, hapa amelala nani msitaje majina, Lina. Lakini kaburi ya Yesu haijaandikwa hapa amelala. Maana hiyo barabara hiyo inapitiliza, inapitiliza, na ndiyo tunaikanyaga. Hii ni barabara ya Yesu. Ningependa niwaambie wapendwa, msalaba ni kipaza sauti, ni microphone. Unajua Mungu anaongea na sisi, ananongona katika raha, ananongona katika starehe, lakini katika mateso anapaza sauti. Kuna mtu alikuwa anajenga jengo, alipokuwa juu akataka kumpatia taarifa ghorofa ya tatu, mwenzake yuko chini, akamdondoshea kichwani sarafu ya 500. Akatazama chini, akaiokota, akaweka mfukoni. Akatazama juu, akamdondoshea sarafu ya 200 kichwani, akaitazama chini, akaweka mfukoni, akaendelea na shughuli. Huyu anataka kumpatia ujumbe, lakini atazami juu. Palikuwa na kipande cha jiwe cha tofali huku kidogo, akampiga nacho kichwani. So, Nani ananigonga huku? Be serious. Oh, wewe nimekufanyia kosa gani? So wewe unafikiri sarafu ya 500 imetoka wapi? Sarafu ya 200 imetoka wapi? Ndio kuna watu wengine katika maisha Mungu anawajalia burunguti la pesa, wanatazama chini. Anadili inapita, kiasi kinaingia, anatazama chini. Ameshinda tenda, hela imeingia, anatazama chini. Mshahara wa kwanza umeingia, anatazama chini. Ngoja mateso yaingie. Father Mkandara, una ile novela ya Rita Wakashia. Ile Rita Wakashia, unasikia anafanya miujiza mikubwa. Saidia baba, baba saidia. Sasa anaangalia juu. Sasa anaangalia juu. Ile Yuda Tadei anasaidia katika mambo yaliyo magumu. Asikie unayo baba, naomba tuanze novena ya siku 9. Hapa anatazama juu. Anatazama juu. Ndio maana Biblia tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema salini kila wakati. Hajasema salini ukiwa na matatizo. Anasema salini kila wakati. Hajasema salini unapopata kipato, anasema salini kila wakati. Na hajasema sali kila Jumapili, amesema sali kila wakati. Ina maana kila siku. Na hajasema sali tu mwezi huu wa Novemba kuombea marehemu. Anasema sali kila wakati. Na anasema hapo na kuwa na shukurani katika kila hali. Kuwa na shukurani katika kila hali. Unaumwa, shukuru. Uko nafuu, shukuru. Una afya, shukuru. Umepata mchumba, shukuru. Mchumba amekukataa, shukuru. Kusema kweli, sheria yetu ya Kanisa Katoliki tuna sala inaitwa sala ya breviari. Ile sala unaweza ukaisali asubuhi, mchana, jioni na usiku, si mara 4, lakini ina mara 7. Na ambao wanasali mara 7 kwa kawaida ni Wabenediktini au watawa wa Monko. Nimekaa nao wiki nzima, ni mara 7 kwa siku. Unaona, mara 7 kwa siku, kila wakati ni kusali. Kwa hiyo tumtazame. Unaona yule mwizi msalabani, alipokuwa msalabani ni kama amepigwa na jiwe, akasema e Yesu nikumbuke. Akiwa msalabani akasema e Yesu nikumbuke. Tunasoma Luka sura 23 mstari wa 42. Naomba iwe sala yetu, e Yesu nikumbuke.